Jamaa fulani mazee ati alikuwa anataka at least suspend hapo, tukaweka na yeye kama wiki hivi. Mgeni. Na hiyo time kweli na mzuri, mimi na Mbuta tuko tunapenda disturbance ya wageni kwa sababu tunaona una interfere na privacy yetu. Mimi nataka nilale vizuri. Unaona? Ndio Mbutu bado alikuwa analala mchana, mimi usiku nabaki hapo, yeye usiku anaenda job. Sasa jamaa alikuja, sisi tukamkaribisha tukamwambia bwana kuna kitanda huko 5 by 6. Ah, wewe enda utulie huko. Tukaingia kwa kona na Mbutu tukaanza kucheka tukasema huyu kesho atatoroka tu mwenyewe. Atajifukuza. Jamani lala. Usiku tunasikia bwana. Kama kitu inaniuma hapa. Tukamwambia bwana wewe acha hizo ni umbu tu. Kumbe tunajua vitu na hiyo siku Mbutu pia kwenda job. Alitaka kushuhudia. Mara jamaa kesho yake kuamuka mgongo ilikuwa imefura fura. So wakasema hapana, lazima pia waangalie kwa hiyo. Ni tukamwambia bana hiyo malazi iko sawa, inanga maneno. Bana walienda kufungua hivi. Okay. Jamaa alibeba tu vitu zake na akaenda. Alijifukuza tu mwenyewe. Sasa after hapo ndio tukasema bana yenyewe hizi vitu zitakuja kusambaa kutunini. Ikabidi sasa hiyo kitanda tukatoa, mattress tukatoa tukachoma, kila kitu kitanda tukatupa, sio vamia vamia huko. Hiyo tu ndio ilitusaidia tukatokana na story ya Okello. But Okello ni hatari.
Okelo naye kama hujai umekaa ghetto unajua Okelo ni nini.
Na sidhani kama kuna msee yote mwenye amekaa ghetto mwenye hajataki wako na hiyo vitu.
Okelo mbaya.
Utakuwa unadanganya.
Okelo mbaya. Okelo.
Unless wewe ni cool kid.
Hata cool kid wajui chenye tunaongelelea.
Hata wajue Okello ni nini. Hiyo vitu mbaya.
Okelo ilifanya nilihama kwa nyumba, nilibeba tu microwave. Sikubeba chochote. Mattress nilihama, yani nilibuy kila kitu kabla nihame. Nilikuwa na buy naacha place nimebuy hapo. Sasa siku yenye nahama.